Yajib an yakuna alhajj lillah wa yajib an takuna al-umra lillah. Ushahidi katika Qur'ani mara mbili, wa atimmu al-hajj wal umra lillah wa lillahi ala an-nas hajjul bait. Ukiulizwa ma hadhihi lam, huku na huku, aljawab lam al-istihqaq, kwamba anayestahili ibada hizi huwa Allah jalla jalaluhu wahda la sharika lah. Ndio maana mara nyingi wanazuoni wanakemea vikali sana wale waislamu wanaokwenda kufanya ibada hizi tukufu na huku wamebeba vifaa vinavyoitwa simu na kuchukua makamera na mapicha na mavideo na kadhalika na kadhalika, thumma yubathu hadha wa yunshar linnas, kisha inarushwa, inapeperushwa, inaenezwa kwa watu, inatiwa katika mitandao ya kijamii na itwaje social media na nyinginezo, watu wote waone kwamba fulani na fulani wafanya ibada ya haji, fulani na fulani wafanya ibada ya umra. Kisha wewe unakaa unajiuliza imekwenda wapi ile lamu alistihqaq lillah, aina dhahab? Ikiwa ilikuwa lengo ni hili kwamba watu wakuone wewe uko umra na watu wakuone wewe uko Kaaba na uko wapi na uko wapi na uko wapi, fa aina alibada lillah? Sasa Allah azza wa jalla umemwachia nini? Ma baqiya shay, ma baqiya shay ya ikhwan. Leo mitandao iko mingi kama unavyojua, tiwa katika Facebook, tiwa katika Snapchat, ingia sijui katika wapi, katika wapi, social media zote, na mtu anazo zote hizo. Kwa kisha washindwa. Yani huyu jamaa amekwenda ibada hija na umra, huu muda ameupata wapi kuingia katika hii haya madude haya yote akaweka hizi picha? Muda unatoka wapi? Da'at al-awqat, ule muda aliopoteza katika mambo haya ya upuzi alingekuwa ameutia katika ibada, angekuwa ameutumia muda ule katika qira'at al-Quran, katika istighfar, katika talbia na mengineyo, lakinahu mashghul bihadhihi alfitna, mashghul na hii balaa imekuja, balaa ya simu. Be very busy, wake kwa waume, wake kwa waume. Tena tafuta position ambayo akwambia asi hapa, hebu tusongee hapa hivi kidogo. Kisha wengine wanafanya acting basi. Amekaa pale mbele ya Kaaba akwambia ngoja ngoja. Kuna aina fulani atakumpiga, ainua mikono hivi. Yani umpige, yani ile picha achukuliwa akiwa ameinua mikono na Kaaba iko hapa. Kisha muuliza, hii Kaaba umeipata? Imeingia yote? Imeingia ya Kaaba? Songea nyuma kidogo, umeiziba. Sasa iko sawa. Inua mikono juu kidogo. Huyo omba dua kweli? Sawa. Hadha yad'u Allah azza wa jalla. Wallahu subhanahu yaqul walillahi ala an-nas atimmu al-hajj wal umra liman? Lillah subhanahu jalla jalaluhu. Hadha balaa adhim ya ikhwan. Bala'un adhim. Ni balaa kubwa sana. Leo imeenea katika jamii za Kiislamu na sehemu mbalimbali duniani, sio kwetu hapa peke yake, wala si sehemu fulani au sehemu fulani peke yake, sehemu nyingi duniani. Wallahu almusta'an ya ikhwan. Mambo ya kusikitisha. La'alla wal iyadhu billah, la'alla ba'd man yadhhabu lilhajj wal umra laysa lahu min hadhihi al-ibada illa hadha ar-riya wal iyadhu billah. Huenda ikawa kuna baadhi ya wanaokwenda kutekeleza ibada hizi wanarudi hawana chochote, wameharibu kila kitu kwa sababu yamefanywa haya riaan linnas. Allah azza wa jalla yakulu fi al-Qur'an al-Karim, tumesoma katika salatu al-maghrib, alladhina hum yuraun. Swala inakataliwa na Allah azza wa jalla kwa sababu ya riaan linnas, wa hiya sifa min sifati al-munafiqin. Wa idha qamu ila salati qamu kusala, ايش yurauna an-nas wala yadhkuruna Allah illa qalila. Fama al-farqu bainaka wa baina al-munafiq? Sitakuwa tofauti kwa wapi baina yako na munafiki ikiwa wewe wayafanya haya watu wakuone? Tena basi si ungoje paka urudi nyumbani, inatumwa pale pale live, pale pale mle mle fi Masjid al-Haram, watu wako busy na vyombo vao hivyo huko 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 bala. Idadi ya walioshika simu ni nyingi marudufu na marudufu ya idadi ya waliobeba msahafu. Kweli maskweli, balaa adhim intashar baina an-nas, wallahu al-musta'an.